Baba.
Na yeye yuko ndani ya nyumba. Sogea huku kwenye site. Ehe, karibu mzee wa shosho.
Baba, niko nimeshakaribia.
Leo hautafuni. Oh, pole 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 pole.
Leo sitafuni, maana nimepambazuka na mapambazuko ya kazi.
Sawa kabisa.
Muda wa matafuno utafika, lakini sasa hivi ni kazi tu.
Sawa.
Kama kawaida, nipende kusema jambo moja.
Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika alfajiri saa 12 kamili.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 11 mwezi wa 6.
Ni mwezi wa nini?
Ni mwezi wa mbingu zilizofunguka.
Wa mbingu Yes. Ehe.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametupa hizo nguvu za kuweza kuiona mbingu zilizofunguka tarehe 11 leo.
Yes. Sawa.
Kufika mahali hapa saa 12 ilikuwa sio kwa akili zangu, ni kwa sababu ya Bwana.
Sawa.
Ndo nimehimizwa ili niweze kufika mahali hapa.
Sawa. Na kuona unafanya kazi ukiwa na furaha.
Ninayo furaha kwa sababu Mungu ndo anayenipa huu uwezekano wa kuweza kufika mahali hapa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ninakuwa najiona nina afya ya kutosha, uzima upo wa kutosha.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo afya yangu inapokuwa iko sawa, sina vichomi, sina shida yoyote kwenye mwili wangu. Ndio maana natabasamu asubuhi asubuhi kwa sababu mwili umejaa amani.
Sawa mzee wa shosho. Kwa majina halisi unaitwa nani?
Kwa majina halisi ile shosho ni kwa ajili ya kazi.
Yes.
Manake yani shosho ni kazi. Majina halisi ya kitumishi naitwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Elasto Jacobo.
Yes.
Niko napatikana hapa hapa katika jiji moja inaitwa KDD, yani Kaduda.
Mlongo huyu.
Mwana wa Mlongo.
Yes.
Kwa hiyo tunasababisha mahali hapa tunazo ndoto kubwa kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Na Mungu ametuahidia makubwa katika mji wa Kaduda.
Yes.
Kwa hiyo wale wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ni waase kwamba mahali hapa yako mambo makubwa ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili ya watu wote watakaokuwa tayari kuambatana na sisi katika madhabahu ya washindi.
Yes. Amina.
Kwa hiyo niwakaribishe wanaotufuatilia popote walipo, sehemu mbalimbali nje ya nchi na ndani ya nchi.
Popote walipo,
Tuwakaribishe kwamba karibuni mahali hapa kuna visima vya baraka vimejaa kabisa. Tunaona watu wanaendelea kuteka baraka zao mahali hapa.
Amina.
Kwa hiyo na wao tunawakaribisha. Sisi sio wachoyo, maana tumeambiwa tuwaambie watu wote hizi baraka zisio za mtu mmoja.
Yes.
Kwa hiyo asubuhi ya leo niwaashe kwamba karibuni sana kwenye kazi ya Mungu, kunako baraka za Mungu.
Ameni.
Amen.
Namuona hapa mama naye. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Stefano ndo kama hivi anaendelea.
Amina.
Ni upangaji na kuchoma. Mungu ametujalia ile kazi ya Misri imehamia katika madhabahu ya washindi. Wana wa Israeli walichoma matofali wakiwa nchi ya wapi? Ya Misri. Na sisi wana wa madhabahu ya washindi tunachoma matofali tukiwa kwenye nchi yetu, tukiwa kwenye ardhi yetu.
Wewe mtumishi, panda nikupatie, panda.
Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Namuona hapa mama mchungaji.
Amina, amina, amina.
Naye anaweza aseme mawili matatu. Mama Apostle, karibu katika madhabahu.
Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Tunamshukuru Mungu, ni asubuhi nyingine tena ambayo tunaendelea na kazi ya Mungu.
Yes.
Mahali hapa katika nyumba ya washindi.
Yes.
Katika mji wa walio hai.
Amen.
Mahali hapa sisi ni watu walio hai tu.
Amina.
Ndio wanaoishi mahali hapa.
Sawa.
Maana ukiwa na uhai ndipo una uwezo wa kufanya jambo lolote. Hivyo tunawakaribisha watu wote ambao mnatutazama, mnatuangalia, mlioko ndani ya nchi ya Tanzania na walioko nje ya nchi ya Tanzania, tunawakaribisha wote katika madhabahu ya washindi.
Yes.
Mahali hapa uweze kujipatia ushindi, maana tumeahidiwa kushinda.
Yes.
Hatujaahidiwa kushindwa mahali hapa.
Yes.
Sisi ni washindi siku zote katika madhabahu ya washindi. Hatujawahi kushindwa na jambo lolote.
Amen.
Kila tunalolianzisha lazima lifanikiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaye Mungu anayetuwezesha.
Amen.
Tunamtukuza yeye kwa kutupa afya njema. Ndio maana tumesimama hapa kwa ajili ya kuifanya kazi yake, kwa ajili ya kupanga tofali, kwa ajili ya kuchoma, tujenge ofisi zetu katika madhabahu ya washindi. Tujenge ofisi kubwa ambayo inatarajiwa hapo, ambayo ni choo, na yenyewe iweze kusimama kwa ajili ya watu kwenda kuflash vitu ambavyo havistahili katika matumbo. Hivyo tunakukaribisha sana na wewe uje ushiriki baraka za Mungu mahali hapa. Uliyeko mbali unaweza ukatusapoti kwa mawazo yako, kwa ushauri wako, kwa fedha, kwa mali ulizonazo, unaweza ukatusapoti na wewe ukashiriki hizi baraka za Mungu ambazo ametuahidia mahali hapa katika mwezi wa 6, mwezi wa mbingu zilizo wazi, kwa ajili ya kupokea haki zetu katika tarehe namba 11 ya leo ya kutoka katika magereza.
Yes.
Naye kama unahitaji kutoka gerezani, karibu shiriki nasi baraka hizi za Mungu ili uweze kutoka kwenye gereza ulilonalo. Mungu awabariki sana. Karibuni tuendelee na kazi ya Mungu na Mungu awainue.
Amen. Unaweza ukaona hapo shosho zinaendelea
kama kawaida. Shosho
anaitwa Stefano, mwana wa nani huyu?
Mwana Matias.
Matias Nzwalile. Yani yeye hakuzaliwa akiwa uchi, alizaliwa akiwa amevaa. Maana yake hautakaa uende uchi. Mungu yupo. Hawa ni watumishi wanaifanya kazi kwa moyo. Unaweza ukaona kazi ya Mungu hujengwa na sisi pia. Amesema inuka mkaijenge, enendeni ulimwenguni mote. Tupo Kaduda. Kwa hiyo Mungu akubariki. Unaweza ukatusapoti kwa njia hii. Kuna namba ya mchungaji naitwa Apostle Yohana Fortunatus Wazinza. Tunatumia namba ya M-Pesa ni 0747 76 58 10. Kwa Tigo Pesa au Yasi ni 07 70 85 90, alafu namalizia na 65. Zote zimesajiliwa kwa jina lijulikanalo Yohana Fortunatus Wazinza. Mungu akubariki. Karibu katika nyumba ya Mungu, karibu katika nyumba ya washindi, karibu katika madhabahu ya washindi. Mungu yuko mahali hapa. Mungu atendaye mambo makubwa, Mungu atusababishaye. Na pale ndipo katika hema la ukombozi, na hiyo inayotangulia kuonekana hapa ni madhabahu. Amina. Mungu akubariki. Karibu katika madhabahu ya Mungu. Mungu akuangazie nuru za uso wa mbingu. Uwe na asubuhi njema, asubuhi ya baraka, Alhamisi ya leo. Tutoke katika gereza. Leo ni namba 11, namba inayoashiria kutoka gerezani. Namba 10 ni watu huwekwa, na namba 11 hutoka katika ulimwengu wa roho. Haya mambo huwezi ukayajua kwa haraka haraka mpaka ukae. Nikodemu akakaa akajua. Nawe kuwa Nikodemu kwa ajili ya kujifunza haya mambo ya ulimwengu wa roho. Mungu akubariki. Amen.